بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى نكزوة mfungate kitabu chetu ambayo kwamba Al-Usulu Thalatha, ni kitabu ambayo kwamba cha aqida kama hivyo ambayo kwamba chitangaze zamani ambayo kwamba insha Allah taala ni katika halaka yetu ya mfungate na chichimala ambayo kwamba hali ya hijria ambayo kwamba kusama sheria ya Kiislamu ambayo kwamba chitogora chisame ambayo kwamba chitekuhi na chilawe kuhi. Ndugu zangu Islam, kitabu chino ambayo kwamba kama hivyo chikia wazi ni kitabu ambayo kwamba cha aqida ya Kiislamu chazungumza asal tatu, na ni asal kakila asal na ambayo kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kaizengera ambayo kwamba qawaid. Kitabu chino chigamba ambayo kwamba chazungumza maswali matatu mwanadamu muhimu ya hinye kabla hanati kufa, lianna ambayo kwamba kaneva mwanadamu anafa ajerugwa mudikolongo ozigwa maswali matatu: man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka, mnungu wako nyani, mchumo wako na ambaye kwamba nyani, Mwenyezi Mungu wako nyani. Asali ya kwanza ambaye kwamba chijinka man rabbuka, mnungu wako nyani, ambaye kwamba chimanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Khaliq, ni Raziq, ni Mani'. Tayib. Na kila ibada yose ambaye kwamba yafaa jamanyizwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. En asali ya kaida ambaye kwamba chijinka katika ambaye kwamba wama dinuka, dini yako mbwani, dini ambaye kwamba chisoma kunyuma ambaye kwamba alislamu, ambaye kwamba dini ni Uislamu. Uislamu na ambaye kwamba ni kilma ambaye kwamba ya jumla. En inshallah taala ashari yetu ya mbulo tandatu na inafungati ambaye kwamba chichimala ambaye kwamba waman nabiyuka, mtume wako nyani. Kaneva mwanadamu markebenda mwemlikolongo anadugwa, kaneva ajerigwa msanga anajika anona halawa hajahembira mwanadamu markavuzwa fahamu yake ambaye kwamba ozigwa maswali matatu: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Kaneva ni yuja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu wake na kama nyamwe dunia ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amgambira jamaiza ibada na kajamanya wakati Mwenyezi Mungu amgosa takfifu ambaye kwamba gamba Rabbi Allah, Mungu wangu ambaye kwamba ni Allah. Kaneva Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kamanya markanozigwa wa man nabiyuka, mtume wako nyani, agamba kama ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Kaneva na markanozigwa dini yako dini gani? Aga dini yangu dini ya Kiislamu, kibla yangu na ambaye kwamba ni Kaaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maka ndugu zangu Waislamu, kitabu cha muhimu sana kabisa, ni katika asal tatu za muhimu sana kabisa, na chichimala masala ambayo kwamba ya hijria ambayo kwamba kusama. En wengi wetu jero ambayo kwamba hijria hawemanyize vadi sawa sawa male bweva hijria tu, maana hijria maana yako imanyize male. Marka inshallah biidhnillah tabaraka wa taala na chigaluka ambayo kwamba en kwa hamwenga chitegereze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba Qur'ani yagamba vihi na hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salam ambaye gamba vihi. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة: والهجرة ambaye kwamba hijria maana yake ambaye kwamba al-intiqalu ambaye kwamba ni kusama, usame min balad al-shirki, usame kaina shirki ambaye kwamba uite ila balad al-islam, uite ya Uislamu. Ambaye kwamba hijria maana yake ni kusama kaya ina shirki uite kaya ambaye kwamba Uislamu. Sheikh kachigambira hano alama za hijria katika moja katika alama za hijria, lakini kwamba ni nyingi na nyingi sana kabisa.
Kuna kusama kutu ambaye kwamba kumanyikana al-inqiyadu al-intiqalu ambaye kwamba yani usame min balad al-bid'a kaya ambaye kwamba ina bid'a uite ambaye kwamba ila balad sunna uite kaya ambaye kwamba ina sunna. Amana ambaye kwamba al-intiqalu ambaye kwamba usame min balad shirk min balad ambaye kwamba khawfi ambaye kwamba uite kaya ambaye kwamba ina amni usame kaya ambaye kwamba inaoga amba min balad al-harbi kaya ina hondo uite ambaye kwamba ila balad al-amni uite kaya ambaye kwamba ina maslaha kaiyo ambaye kwamba yake kwa kama makafiri lakini kwamba kaneva kai na amani dini yako na ambaye kwamba kuhigwa huru wadaukaita katika neva kaya kwa Kiislamu we inalagala hondo ama inalagala ambaye kwamba woga wadaukafosa mweka kwa Kiislamu iteka ya nduhu ambaye kwamba ina amani wena ambaye kwamba dini yako kupata bana. Na haniyo Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba yake ambaye kwamba masahaba baadhi ya masahaba waita ambaye kwamba Abdul Habash waita msanga ambaye kwamba Ethiopia katuma ambaye kwamba na nikaya amazemenizo pakaji roba nikaya kikufari ambaye kwamba neka hukumu ni mfalme mwanganake tangwa Najashi Bokor Najashi ambaye kwamba akakaribisha masahaba baadhi ya masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba masahaba yao pia na kuna ambaye kwamba moja katika wavera Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hijra ambaye kwamba na yumo Ummu Salama, lakini akatuma Mtume Muhammad na Hamsa ile male radiyallahu anha radhiallahu anhu haris. Tayib, marka al-intiqalu marka ni kusafiri ambaye kwamba usame min baladi shirki usameka ina shirki ila baladi islamu iteka Uislamu. Wahia ambaye kwamba hijria ambaye kwamba wajibu ni wajibu tena ambaye kwamba baqiyatun ambaye kwamba ni bakie illa mpaka ambaye kwamba antaquma saatu mpaka kiyama ikalagala. Lana hijria Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala achigamba wal hijratu ambaye kwamba hijria al-intiqalu ambaye kwamba ni kusama min balad shirki usameka ina shirki ambaye kwamba uite ila balad al-islam iteka Uislamu. Wahia ambaye kwamba hijria yoyo baqiyatun ambaye kwamba ni bakie ila antaquma sa'atu mpaka ambaye kwamba kiyama ikalagala. Wadalilu qawluhu ta'ala, yake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fil ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gambire kwamba innal ladhina waja yatawaffahumul malaikatu ambaye kwamba wa malaika wawakomire dhalimi anfusihim wa ambaye kwamba wadhulumi nafsi zao. Qalu wa malaika ambaye kwamba nawagamba fima kuntum nywe muwahi mkusumbuwa hana ambaye kwamba en Maka. Qalu marka nawagamba ambaye kwamba kunna chuwaja mustad'afina fil ard chuwaja marka kuteswa somsanga madhaifu somsanga wala hachina uwezo ambaye kwamba wakufosama. Qalu wa malaika ambaye kwamba nawagamba alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani msanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sinyangalamu hamkuda kuhijra ambaye kwamba mwite mali atuhu mpate uhuru wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba kwamba faulaika fungu hiyo wabakia makamrani hawamtongere Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakomigwa na malaika ma'wahum jahannamu, hakika ambaye kwamba bosi zao kwa kale siku ya kiyama ni jahannama. Wasaat masira, hakika ambaye kwamba kuhia sana kabisa bosi yako kale ni jahannama, wal iyad billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fil ula achigambira watu ambaye kwamba wakomigwe na malaika wantu wao sababu nuzuli yake ambaye kwamba sababu yake wakomigwe na sababu gani? Waja wasigere Maka ambaye kwamba hawamtongera Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa hijria, wabakia makamrani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muhammad fasame Maka ambaye kwamba hita Madina, kuita Madina aitire Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katongora baadhi ya masahaba na wamtongere masahaba mwengana ambaye kwamba wasigaira mema kamrani hawafosize mali waja sigaire maka nao ambaye kwamba wakomigwe ambaye kwamba ni wa malaika. Liana hijra ni wajibu ambaye kwamba Waislamu wasame mahali dini yao hawana uhuru nao. Mara chigamba hijra mara ni wajibu mara ni sunna, mara ni wajibu mara ni sunna. Kaneva marka ni sunna ni wakati ambaye kwamba ahowiri ni mahali ambaye kwamba hana bid'a na sunna ihanganyikana na ambaye kwamba bado una uhuru wa Uislamu wako dini yako uabudu ya kisunna yako una uhuru.
Wakati amena hao hana mali atuna ambaye kwamba katika kikayo hikatu na wana mali ambaye kwamba hana bid'a. Wakati marka changanyika na marka bid'a na sunna, lakini kwamba uhuru wiyaho wa kuabudu dini zenyu, kila mtu ambaye kwamba alavizie kwa ise sunna yake. Wakati ambaye kwamba usame ni sunna, ama kaneva ni wakati mahali au kuishi. Wazungu ambaye kwamba dini yenyu mkwedhamu walemera kudukusadana jamia walemera mlaveza akafunge some yose walemera mchimalise katika alama za Kiislamu walemera. Wakati marka ambaye kwamba msame ni wajibu, kama faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam va jamani ambaye kwamba fosize Maka nikaerekerwe baadaye ambaye kwamba akatumwa, lakini Maka na mbedul kufri na nkaya kikafiri. Mtume Muhammad kamrusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afose katika ambaye kwamba mema kamrani marka wajasigara mema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao ambaye kwamba wakomire wakomegwa na malaika. Malaika kako makaji kambe kwamba Mwenyezi Mungu achika mafungujo ndikomegwa na malaika hao ni katika waja marka ahlun nar. Tayib, innal ladhina waja marka yatawaffahumul malaikatu, wa malaika ambaye kwamba wakomire ama wasore zinyuhuba dhalimi anfusihim, ambaye kwamba huwa dhulmi nafsi zao. Qalu, ambaye kwamba wa malaika kabla hatukwako mwauza swali wagama ambaye kwamba fima kuntum nyuwe muwahi mkuteswa hano makamrani hata dinenye hamna huruna muwahi nyuwe. Qalu, marka no agama kwamba kunna suwechuwaja mustad'afina fil ardi, chuwaja kuteswa asio msanga hachina uwezo. Wazungu ambaye kwamba wachitesa ambaye kwamba hachina huru na ibada zetu. Malaika marka nagamba qalu alam takun ardullahi wasi'atan, kwani msanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sinyangalamu hamkuda kusama. Fatuhajiru fiha, kwani hamkuda kuhijra malamia hamkuda kusama na mwaita kutuhu. Faulaika, ambaye kwamba fungu hiyo hakika ma'wahum jahannamu, ambaye kwamba bosi zao kumake kale nyumba zao ni jahannama. Wasaat masiran, ambaye kwamba iha sana kabisa uko kumaka heri. Illa sipakwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hasinyize male qili walavize ama sababu walavize chuwaja mustadhafina fil ard, wakatuma ambaye kwamba wasigara memaka kwa sababu ya kupenda mali zao na nyumba zao, kumnusuru Mwenyezi Mungu dini yake na kumnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni uko ambaye kwamba kwa ukiri kudodo sana kabisa. Mwenyezi Mungu akachiga mbele waja kwa Mungu na malaika bosi zao ambaye kwamba ni nari jahannama. Illa sipakuwa marka almustadhafina, sikakuwa waja madhaifu minar rijali, katika wagosi, wanisai na wavere, walwildani na wazana. La yastadi'una, ambaye kwamba hawana male, hilatan, ambaye kwamba uwezo wa kufosa, ambaye kwamba mweka ya hawana male, wala yahtaduna sabilan, wala ambaye kwamba Israeli wakungoa jinge hawaimanyize male. Illa sipakuwa ambaye kwa Mwenyezi Mungu achigamba almustad'afina, illa sikakuwa waja madhaifu maini udhaifu min arrijali, katika wagosi. Wagosi ambaye kwamba kulonga ni waja ambaye kwamba wamwenga hawana meso ni mauriani, wamwenga na ambaye kwamba ni wazehe mwezi nyumba kujenda hawana hakuda kujenda, wajasigere mwezi nyumba wao wazehe. Illa sipakuwa marka almustad'afina min arrijali, katika waja madhaifu katika wagosi, wanisai ambaye kwamba na wavere waja wazito na waja wazehe na waja ambaye kwamba wanawaza dododo, ama waja umuli ambaye kwamba mwezi umuli mwezi nyumba zao. Tayib, wal wildani ambaye kwamba na waza dododo ambaye kwamba hadere kujenda ama ana habariki, ambaye kwamba la yastadi'una, ambaye kwamba hakudahamale hilatan, uwezo hawana, wala yahtaduna sabila, wala siraiyo kungajinka mwekaya mahala kunyirikira hamanyize male then wandu wekale ambaye kwamba wangoja mtu awabase zaho nyesi sira kungafakatire illa sipakuwa au mahini mnuni valongire. Tayib, faulaika ambaye kwamba fungu hijo ambaye kwamba almustadhafina min arrijali wan nisa wal wildani, fungu hijo faulaika fungu hijo ambaye kwamba asa Allah alikaluka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yafu anhum, akawafi wa madhambi yao. Tayib, wa kana Allah mnungu ni ambaye kwamba afuwan, Mungu ni mwenye kusukua afia kwa afya madhambi sana kabisa, ghafuran, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi mengi na mengi sana kabisa. Wa qawluhu ta'ala, kauliduhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba Ya ibadi alladhina amanu, watumwa wangu waja waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtongera Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inna ardi, katika msanga wangu ambaye kwamba wasi'atun nyangalamu, fa iyaya miyechedo ambaye kwamba fa'buduni yuwahiduni fil ibada, ambaye kwamba nabudanimie ngausanimie chedo katika mwezi ibada mdani. Tayib. Qala al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad Hasan ibn Mas'ud imam sunna, ambaye kwamba al-Baghawi ni katika moja katika mufassir al-Quran, ambaye kwamba katafsiria tafsiri na pia tafsiri yake ambaye kwamba yuko sahihi sana kabisa, ni katika ambaye kwamba yumeanga katika mufassir al-Quran maarufu kama jikana ambaye kwamba al-Baghawi amenivamanyikane, lakini zaada kaitangwa kwamba Abu Muhammad Hasan ibn Mas'ud imam sunna ni vamanyikane, tafsiri yake na ambaye kwamba chana katika maktaba yetu biidhnillah tabaraka wa taala. Qala al-Baghawi rahimahullahu ta'ala kagamba sababu nuzuli hadhihi al-aya, aya ino ambaye kwamba ya ibadi alladhina amanu, sababu nuzuli yake ambaye kwamba yazungumza fil muslimina, katika Waislamu, alladhina waislamu waja ambaye kwamba fi Makkati, ambaye kwamba namna Makka ndani, lam yuhajiru, ambaye kwamba hawahijro male, hawasamire male, hamtongere Mtume Muhammad male alayhi salatu wassalam, wabakia Makka ndani, aina yazungumzao. Nadahumullahu, Mwenyezi ambaye kwamba kawetangira makawagutira biismi al-imani, kwa zina ambaye kwamba da imani, ya ibadi alladhina amanu, watumwa wangu waja markuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marka inna ardhi wasi'atan, ambaye kwamba msanga wangu, inna ardhi wasi'atun, msanga wangu ambaye kwamba ni nyangalamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawetangira zina ambaye kwamba da imani, ya ibadi alladhina amanu, watumwa wangu waja waamini. Tayib. Marka ambaye kwamba nadahumullahu, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kawagutira biismi al-imani, kwa zina da imani. Wadalilu ala hijrati, ambaye kwamba dalili ya kuonyesha katika hijria, mina sunnati, ni katika sunna Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wadalilu ambaye kwamba dalili ya kuonyesha ala hijrati, katika hijra, mina sunnati, katika sunna, hadithi ambaye kwamba ya kuonyesha qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume akambia kwamba la tanqadi'u alhijratu, ambaye kwamba hijri haidumke male, hata mpaka ambaye kwamba tanqadi'a taubatu, mpaka tauba ikadumka. Wala tanqadi'u taubatu, tauba ambaye kwamba haidumke male, hata mpaka ambaye kwamba tudla'u shamsu min maghribiha, mpaka ambaye kwamba zuwa likalawa ambaye kwamba usera zuwa. Tayib. يقول الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: ثم هاجر إلى المدينة بعدما اشتد عليه الأذى القريش. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kasamira Madina baada akapata changamoto ambaye kwamba na ukolo wake wa Quraysh wakamsumbura sana kabisa mema kamrani. Baada yake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam numafosize Makka itire Madina, ambaye masahaba yake na ambaye kwamba wamtongera. Faadhana Allahu lahu bilhijrati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamunga habari Mtume Muhammad kwamba afose mema kamrani liajli adha wa dhulmi Quraish, kwa sababu ambaye kwamba madibu na dhulma jamani hizo katika ukolo wa Quraish. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ila almadinati, naita Madina, ila Ansar, kabasa watu kuita wa Ansar, masahaba ambaye kwamba wana mazina maidi wamwenga weta wa Ansar waje wampokee Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wamangana yetangwa Muhajirin waje ambaye kwamba waziri na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walawire Makkah, mfano kama Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Allah amna harise, na katika moja waja marko lawire mbani wala ile Makkah. Tayib. Waqad bay'u ambaye kwamba nawengira balani na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, balani ambaye kwamba nawekamilisha. Wamengana ambaye kwamba kad hajara qabla dhalika ila al-Habashi, wamengana ambaye kwamba waita msanga wa Habashi Ethiopia, wamkuthu ambaye kwamba wamkuthu ambaye kwamba kwikala inda al-Najashi muddatin, wakwikala na mfalme wa Ethiopia muda kidogo. Thumma hajara ambaye kwamba baadaye ambaye kwamba wauya weza Madina, keza Madina kaji kambe kwamba falamma istaqara bil madinati, wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaika fadi yake saldi yake Madina mndani, jaa min ambaye kwamba naokweza ambaye kwamba man fil Habashi, ambaye kwamba wajanawe Habashi wetire Habashi katika masahaba wauya ila al madinati wa Madina, akoya Madina kaji kambe kwamba nawazenga saldiga nawazenga msigiti mkulu wa Madina.
ambaye kwamba pamoja masahaba Mtume Muhammad wose ambaye kwamba naanza da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Marka qalba rahimahullahu ta'ala kagamba sababu nuzuli hadhihi al-ayat, aya sababu nuzuli yake yazungumza ambaye kwamba fil muslimina, katika Waislamu, alladhina waislamu waja fi Makkah min Makkah lam yuhajiru, ambaye kwamba hawahijira male, ambaye kwamba wasiga Makkah ndani, nadahumullahu biismi al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala kawetangira zina ambaye kwamba katika mazina imani. Tayeb. Wadalilu ala alhijra, dalili ya kuonyesha katika hijra min sunnati, katika sunna Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumagambire la tanqadi'u alhijra, ambaye kwamba hijra haidum kamale, hijra haidum kamale, kusama hakusire male, hata paka ambaye kwamba tanqadi'a taubatu, mpaka toba ikasira. Toba na ambaye kwamba usevene chemazi, lakini siku zuwa ndio sera zuwa ambaye kwamba toba yajika. Wala tanqadi'u taubatu, toba haidum kamale, hata mpaka ambaye kwamba tudla'u shamsu min maghribiha, mpaka ambaye kwamba zuwa likalawa katika usera wa zuwa, kaneva zuwa ni la upande waona ambaye kwamba toba marka ambaye kwamba haikubali mali. Uzangu Islam, hijri ambaye kwamba sielima ale Muislamu asafiri isi ya makufar lisabi dunia, ambaye kwa sababu dunia. ويقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى kagamba fanaqulu as-safaru, ambaye kwamba nagamba katika safari, illa biladil kufri la yajuzu, katika ambaye kwamba usafiri kaya isi ya makufari si elimale, illa bi thalathati shurut, ida katika sharti tatu maini. Tayib, kwa sababu gani? Agamba ambaye kwamba unaweza kuona mahali Muislamu akaita isi ya makufari kupatikana sharti tatu. Sharti ya kwanza an yakuna inda al-insani ala ambaye kwamba an yakuna ngwigaluka ambaye kwamba inda al-insani ambaye kwamba ilmu yudafi'u bihi shubahat, agaluke ambaye kwamba mwanadamu uyakuita katika isi ya makufari agaluke ni yuja akudifaa ambaye kwamba katika ilmu ya shubahat. Tayib, ashurudu thania kaida ambaye kwamba an yakuna indahu dinuhu yamna'u min ashubahat, ongwa galuke uyakuita isi ya makufari agokana dini ambaye kwamba ikumreba ambaye katika shubahat. So yake dini yake ambaye kwamba ilegera, dini yake haikamiliki, hana mwani, hasomele vile dini ya Kiislamu na Ingereza ya wazungu wanahakamsomeza ambaye kwamba dini zao na ababa ikasira kama jero chone chukua jero wenga hijra itirisi za wazungu Marekani, Europe, Canada wetire ora ni mashehe o ambaye kwamba ni walimu jero ambaye kwamba kunywa pombe na makanisa ndani ni mfasiki ni wengi na wengi sana kabisa. Tayeb. Shurutu thalith ya katatu ambaye kwamba an yakuna muhtajan ila dhalik, igaluka ambaye kwamba wabasa chintu cha muhtaji ambaye kwamba katika sema kufari, mfano kama ambaye kwamba walumwa ama kubasa daktari dokaita si wazungu Marekani, Canada dokaita India, German dokaita isizo kama hizo kwa sababu ya daktari. Ama wabasa ilmu ya dola islamia haikulimali yapatikana kwa isi wazungu ukahinye baadaye uzohinye waislamu wao hiyo na kutogero. Lakini ni tire si wazungu minazana ngo tisame chikaite si wazungu chikale huko dini ya Kiislamu zangu Uislamu ilemera sana kabisa. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hadithi zile kwamba Mtume atachigamba kwamba man jamaa al-mushrik, ambaye kwamba huyo nakutanisha mushriki na wazungu, wasakana ma'ahu, na pamoja na wazungu, fahuwa mithluhu, ni hakika ni kama wazungu ekale nao. Huyo naye kale mgati mwa wazungu na akutanisha wazungu ekala mgati mwao, hakika basi huyo ni katika ambaye kwamba ni katika wazungu kama wekale mgati mwao, ni makini mzungu kama hivi. Ndugu zangu Islam, and dola al-islamia kaneve natoka ya hondo chigamba ambaye kwamba niyo kukoshekana amani wakatuma deka samigwa witeka ya nduhu kukeka makufariba yokeni ka Kiislamu isinduba unyirike isi yako iteka ya nduhu ijma' al-ilm wose ambaye kwamba kubaliana. Tayib. Na Sheikh ambaye kwamba Muhammad ibn Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala agamba kwamba wa baladul shirki huwa alladhi ambaye kwamba tuqama fiha shara'ilul kufri, kaya kikafiri ni ija ambaye kwamba ichimale katika alama za kikafiri, ichimale katika ambaye kwamba alama za kikafiri. Mfano ambaye kwamba wakaomba maombi ya walongoleza ambaye kwamba dua za kafiri, wajamani ambaye kwamba alama za kafiri, alama za wakaleza kuchima sheria za kafiri, Serikali hiyo serikali ya kafiri. Tayib. Na ambaye kwamba wala tuqamu fihi shara'i alislam, na alama za Kiislamu na ambaye kwamba hazihali aho marka serikali yetangua serikali ya kizungu. Tayib. Mfano marka kal adhani kama mwedani, wa salatul jami'ati kama saadi ya jamia, ambaye kwamba yawmul jum'ati na siku ya juma ambaye kwamba saadi yake juma ilikuwa na jamia, kaneva juma ba haikuwa na jamia, saadi za kauli vipindi vya azikuwa na jamia, hakukwedhamwa mwedhani hukuivikana dola hiyo dola kikafiri, na Waislamu kaneva wana uhuru kama waho kwedhama walemerwa kudukana jamia walemerwa, wakatumu marka juma walemerwa kuita kwa msikiti akaduke juma, wakatumu marka hafaya Muislamu marka jamani hijri asame sio marka kafiri hakufaa marka dunia yake ambaye kwamba ekaena kama homale kaneva na hanagamba na itongeze na ambaye kwamba ni firha na ambaye kwamba namanye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibazungumze na alladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, ibazungumze nayo kwa tafsiri ya billahi tabarak wa ta'ala. Yaqulu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, falamma istaqarra, wakati ambaye kwamba akadega Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cha Muhammad alayhi salatu wasallam fil madinati, wakati ambaye kwamba akekala sadili yake kaika Madina ndani, umira ambaye kwamba kaamrishwa bibaqiyati shara'i alislam, katika ambaye kwamba sheria za Kiislamu zibakie, kaamrishwa kunyuma kaletwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasareza wahi Jibril alayhi salam kwa kumgambira ambaye kwamba sheria zisigale mema ambaye kwamba hugambirwe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hukomereza kati mweka ya Madina. Marka Qur'ani kama hivyo chimanyize yetangu ambaye kwamba ayatul makiya na ayatul madaniya. Unaga ayatul makiya manake ni sheria isaire ambaye kwamba wakati mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam hati kusama kati Maka ni musaire. Unaga marka madaniya nao ambaye kwamba baada ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zile Madina ambaye kwamba yose isere kunyuma ambaye kwamba baada ya hijria yetangu ayatul madaniya. Ikawa negaruke mtume Muhammad ambaye kwamba kauya Maka marakari naho akafungula Maka akaitoza kunganeuka aya kaidi sera Maka maraka ile uye Maka naho bado yetangu ayatul madaniya liana ambaye kwamba ilagala baada alhijria ilaga baada ambaye kwamba ya kusama hijri ya mtume Muhammad alayhi salam. Tayib. Falamma wakati marka istaqarra ambaye kwamba kadega ambaye kwamba kaika vigasi sallallahu alayhi wasallam mtume Muhammad alayhi salatu wasallam fil madinati min Madina ndani, umira kaamrishwa bibaqiyati shara'i alislam, kaamrishwa ambaye kwamba katika zia zibakie katika sheria za Kiislamu. Sheria hizo ambaye kwa mislu zakati, mfano kama zaka, wasaumi ambaye kwamba kama somi, walhaji kama haji, waljihadi kama jihadi kupigana makafiri, wal amru bil ma'rufi kuamrisha vedi ambaye kwamba ni katika sheria zitazo Madina, wanaha anil munkar ambaye kwamba kureheba vihie wanaamrisha vedi, wa ghairi dhalika na vitu vyake ambaye kwamba min shara'i lislami katika sheria za Kiislamu. Akhadha mbulia ambaye kwamba imsoera ala hadha jambo hili ambaye kwamba mnangama yake Mtume Muhammad imsoera kwamba 10 sinin miaka 10. Lena Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kafosa ambaye kwamba Maka yeye ambaye kwamba na miaka 50 ambaye kwamba na mitatu. Tayib. Akeza Madina kekala miaka 10, baada ya miaka 10 Mtume Muhammad ambaye kwamba no mwafire, kwa hivyo kafa na miaka 63. Tayib. Watufia Mtume Muhammad ambaye kwamba kadugwa kajika salawatullahi Mungu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu mbaiza kazi kimnanga mwake, wasalamuhu alayhi na uokozi na kimnanga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa dinuhu Mtume Muhammad dini yake ambaye kwamba zile nayo atumge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baqin, dini ambaye kwamba ibakia ambaye kwamba dini haisire male. Wa hadha inona ambaye kwamba dinuhu dini yake tukusoma hamajero ni katika dini yake Mtume Muhammad alayhi salam. La khaira, hakuna khairi male illa kama khairi kanevayu kwamba dalla al-ummata Mtume Muhammad ambaye kwamba kawahonyesa umati wake, dalla al-ummata alayhi ambaye kwamba kawahonyesa ambaye kwamba umati wake kawahonyesa khairi. Wala sharra, hakuna sharri illa kalima shari yuko hadharaha minhu ambaye kwamba kawadiga katika ambaye kwamba umma wake. Wal khairu khairi kulongo ambaye kwamba Mtume Muhammad ambaye kwamba awahonyese umati wake, alladhi nija ambaye kwamba dallaha alayhi ahonyese mnanga mwao mnanga mwe khairi awahonyese at-tauhid ambaye kwamba ni tauhidi fil ibadati kumgusa Mwenyezi Mungu ichedo katika ibada zake, Mwenyezi Mungu aguse mukhlis katika ibada zake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gausu ambaye kwamba wahdania katika ndani ya ibada zake, Allah agauke ikhlas katika kila jambo yote kujamanya wa jami'u na kila chintu ambaye kwamba ma kila chintu hicho ambaye kwamba yuhibbuhu Allah Mungu atogole ambaye kwamba yaradahu na Mungu arizike nacho Mtume Muhammad kaonyesha umma wake, ambaye kwamba wa sharru sharina ambaye kwamba Mtume Muhammad aonyeshe alla awadigire ambaye kwamba umma wake, alladhi ni ambaye kwamba hadharaha anhu ambaye kwamba awadigire umma wake, ashirku nushirkina, kuabudu masanamu, kuabudu vinyago, kuabudu mbira, kuabudu mbuji, kuabudu vidanga, kuabudu sale, kuabudu mabasi, kuabudu mpingu, kuabudu vinyago ambaye kwa vinyago, kuabudu vivi kwa kumbago, masharara, vitimiri vose ni katika shirki, na kila kitu chose ambaye kwamba nachingire kinyume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shirki. Tayib. Wa jami'u ma na kila kitu chose ambaye kwamba yakrahu Allah Mungu akahatna ambaye kwamba kawadiga wa yabahu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alemere nacho ambaye kwamba kawadiga Mtume Muhammad alayhi wasallam. Tayib. Yaqulu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala katika sharha yake kama kwamba falamma istaqara fil madinati, wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye kwamba akekala akaika sali yake Madina ndani, baada alhijriyati ambaye kwamba baada ya hijria akaita Madina ndani, amarahu Allah Mwenyezi Mungu kamamrisha bibaqiyati shara'i alislam, katika sheria za Kiislamu zazibakie, min zakati wasiyami Ramadan والحج البيت والجهاد والأمر بالمعروف والنهى عن المنكر ambaye kwa Mtume Muhammad alayhi salam kaamrishwa wakati tele Madina. Tayib. Falamma wakati marka istaqarra, wakati akadega ama wakati akekala vedi salligaka kaika Madina ndani sallallahu alaihi wasallam, nuambe kwamba mbazi na rehema azibuki mnanga mwake Mtume Muhammad alayhi wasallam, ambaye kwamba fil madinati wakati akeka salligaka Madina ndani, umira kaamrishwa bibaqiyati shara'i alislam, kaamrishwa katika ambaye kwa mabakio katika sheria za Kiislamu, mithlu zakati, kama mfano wa zaka. Ndugu zangu Islam, zaka ni katika ambaye kwamba alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria zake, yani katika rukni min al-arkan al-Islam. Tayib. Mwenyezi Mungu marka malize tuazunga zaka. Zaka hiyo kulongwa zakatul mal. Kaneba mtama ukavuna waungwa zakatul mal. Kaneba ni mtama uwarabia ambaye kwamba na mazi na motore, ama kuwarabia ambaye kwamba na makorongo ama maaga, nao pia zaka kivikula vigwa nduhu yala vigwa ambaye kwamba yana nguvu zako na huri yako pia ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kakuonera ambaye kwamba goke nazo na ambaye kwamba haki yake. Tayib. Kaneba ni mtama uhandire warabi walifula ya Mwenyezi Mungu aweze kulanga iyo na ambaye kwamba ni kulavwa. Tayib. Kaneba kwa rabia na motore na ambaye kwamba kiasi kungola vegunia wala nusu yake. Tayib. Utaratibu wake na ambaye kwamba huyo kwa vitabu vya fiqh na tafsiri ya Qur'ani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amewekia biidhnillah tabaraka wa taala. Marka ambaye kwa Mwenyezi Mungu achigamba kwamba waatul haqqahu yawma hasadin, mali zenyu ambaye kwamba zikeni haki yake siku mkuvuna, yawma hasadin, siku mkuvuna. Marka lazima mali tumakashija vize mbani tabia zaka. Mwenyezi agamba kwamba walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, waja hakika wa kuamini Mwenyezi Mungu waja mali zao ambaye kwamba zongigwa haki maalum manyikani lisaili wal mahrum, kwa waja ambaye kwamba kulombeza na waja ambaye kwamba huruma yake wose ambaye kwamba kuonekana kufaa kuhigwa na ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachikia waja ambaye kwamba chuwe. Tayib. Lakini sio chika na chikalava zaka zenanizo kukaya na chikenka ambaye kwamba zakata chikailava gunyada mtaba mhusikuja kuvuna sikuja ambaye kwamba kuhugusa na chikalava ambaye kwamba chegala kwa Sheikh Murjani na kwa Sheikh Abdul Hau chamgera gunyada mtama na bakonhoro na chikamgaira hivyo na chikava zaka basi zakajika hivyo na nasabu ambaye kwamba ilmu dara na jahiliya. Lakini zaka ya ravigo siku ijo kuvuna mtamaa kwa ambaye kwamba kunyodi tubu ambaye kwamba ni siku ambaye kwamba italagala ambaye kwamba jamani. Tayib. Marka mithlu zakati, mfano kama zaka marka la vigo ni wajibu, wasaumi ambaye kwamba kufungua somi ni wajibu, na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu kazungumza ambaye kwamba kagamba kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu katika ambaye kwamba ya ayyuhalladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Kutiba alaykum siyam, mwandikirwa katika somi. Tayib, kama kutiba ala alladhina, mwandikirwa kama waja ambaye kwamba wamnongore nyuwe min qablikum la'allakum tattaqun, mgaruke waja kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wal hajj, na haji ni katika wajibu, na pia ambaye kwamba isarezwa katika ambaye kwamba Mtume Muhammad aitere Madina, na Mwenyezi Mungu akigamba kwamba walillahi ala nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnanga mawatu awadai kwamba hijjul baiti man istata'a ilayhi sabil, wakahiji ya Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyaun ana uwezo kwa sira ija marka ichumire agaruke ambaye kwamba ni mtu ana mali halali, agauke ni mtu sira ya kungaji ambaye kwa kuke na amani kaneva ni verena ambaye kwamba apate mgosi muharram ambaye kwamba wakumigala abobo yake, mwanawe, mtumbawe, mwanaba yake, mwanabobo yake na machicha yake, baba yake ambaye kwamba migale kwa hiji. Tayib, kaneva hana na ambaye kwamba baadhi ya maulama wagamba ambaye kwamba nekale paka kapata mtu ambaye kwamba muharram. Tayib, wal jihad ambaye kwamba jihad ni wajibu kama hivyo chemaize jihad jero ambaye kwamba wengi ambaye kwamba unaikana agamba ambaye kwamba nugaidi ama ni suna. La, ugaidi ni tofauti na jihad tofauti. Ugaidi ni mbule sheria ambaye kwamba itungwe ni watu ambaye kwamba wabalange dini ya Kiislamu. Ama jihadi mhade kule mara hakuna jihadi, wala raisi wala mbwani wala shekhe kupinga jihadi hakuna. Jihadi ni wajibu. Waislamu na makafiri karibu na lagala kama husevi na ambaye kwamba mfano kama Gaza na kutoa kosa katika ambaye kwamba dola islamia zikulagala jero wakatumwa ambaye kwamba Waislamu ni wajibu ambaye kwamba wadagatime na makafiri ambaye kwamba makafiri watoigwe ambaye kwamba kama via kuchitoa suwe uona ambaye kwamba kidumwe singo zao. Wakatuma ni wajibu jihadi, si sunna male, jihadi ni wajibu. Tayib, wal jihadu marka wadagaltime wapigane na itakuna kalimatullahi al-ulya, wakatoka tegaltime lakini sio dagaltime siasa wala jihadi ambaye kwamba ya kabila. Jihadi ni ija unune kilma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kalimatu tauhid, unile kulanga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla fil ula. Hakikatan niyo jihadi hakika sana kabisa. Tayib, wa amru bil ma'ruf ambaye kwamba kuamrisha vedi, wa naha anil munkar ambaye kwamba amhebevi hii. Ndugu Islam, jambo hiyo ni katika jambo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kazi yake arhebevi hii amrisha vedi. Masahaba na kazi yao na maambia sana kazi yao, lakini maulama jero yose haunga kutangaza dini wa matajiri. Jero ambaye kwamba mtu kaja ndake wakati mitatu ajanka ande ndako ya mema ndake abuzi kahasi rumbo abuzi kahasi ni shekhe ambaye kutangaza dini ya Kiislamu agusa dunia. Ndugu zangu Islam, dunia sona msabe dunia adunia mataa, mtume valonge dunia nchiombo. Ndugu zangu Islam, dunia sona msabeni, dunia sona mterezeni, war dini ya Mwenyezi Mungu itangazeni. Baadhi ya maulama na maulama wose ambaye kwamba dunia haukungakani muyuko dini ya Mwenyezi Mungu kama kuisoma ihinye kafara dini ya Kiislamu ni kuitangaza. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Mtume Muhammad kachigambira gamba kwamba siku ya kiyama na kuetigoro maulama, lakini mwe adhabu na kengira maulama. Kwa sababu gani? Dini wa imani hakuitumikira, dini wa imani hakuitangaza nyamana. Hakikatan mashekhe ya kizigula dini ya Kiislamu itangazeni, inukani mazipango dini tangazeni. Bal Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nakatanga dini ambaye kwamba nakaja mkate ambaye kwamba hauna mboga tena uko kigwa na mosi na ambaye kwamba nakanywa na maji. Bal jero wewe waja machicken, waja mambo ya nguku, waja machipsi, waja mabasta, waja mpungo, waja ugali na nyama, waja matumbo. Ndugu Muislam, ndako abuzi kahasi, ntumbo abuzi kahasi, dini ya Mwenyezi Mungu kutangaza hakuna. Basi ndugu Muislam, jero mashekhe yose jero yangakulipwa. Kila shekhe jero ambaye kwamba ngo matajiri. Ndugu zangu Muislam, ushekhe na umaskini ambaye kwamba ulingana. Ushekhe ambaye kwamba na ufadhili ni mwenga. Niyo sunna Mtume Muhammad, ni sunna manabi. Manabi adahalo dini, hadahalo dirham wala dinar man. Lam yuwarithu dirham wala dinaran. Wadahalo dini ya Kiislamu. Dini ndugu zangu sunna kitangazeni. Dini kanema muisoma muimanya icho manyize kitangaze kwa Waislamu wao wagambire. Tayib. Wa amru bil ma'ruf ambaye kwamba waamrishe vedi, wa naha anil munkar habihi wa ghairi dhalika na vitu vyake min shairi islam katika alama za Uislamu. Akhadha imsoira ala hadha katika jambo hilo 10 sinina miaka 10. Watufi ya Mtume Muhammad akafa kadugwa. Mtume ambaye kwamba kalumwa mwezi wa Safari mwisho wake numalumigwe, Mtume nafa mwezi wa Maulid mwafiri. Tayib. Mtume Muhammad akatakafa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu Allah ambaye kwamba kachimala na panga dake na agamba ambaye kwamba ya ayuha nas, ehonyuwe huyo na kaburi Mtume Muhammad alayhi wasallam, hakika ambaye kwamba kad mata Muhammad kafa, huyo na kaburi Mwenyezi Mungu na hakika ambaye kwamba Allahu hayyun la yamutu abadan, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba emeso mnungu ebetake mnungu hafe na mani wakaburi Mtume Muhammad, Muhammad kafa, huyo na kaburi mnungu na mnungu ambaye kwamba emeso naendelee kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marka Mtume Muhammad kalumwa, huyo ndiye mkomere mkuru sana ni mtu kuluma. Na Mtume Muhammad kalumwa ambaye kwamba mwezi wa Safari mwisho wake ni mwanzire kulumwa na kafa mwezi wa Maulidi. Watufi ambaye kama kadugura Madina salawatullahi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba maza Mwenyezi Mungu mnanga mwake wa salamuhu na okozi ali mwanga wake. Wa dinuhu dini yake Mtume Muhammad baqi dini bakia. Wa hadha inona ambaye kwamba dinuhu dini yake la khaira hakuna khairi mara illa kama yuko dalla al-ummata alayhi kawahonyesa umati wake ambaye kwamba khairi hiyo kagamba ino ni khairi ile sonomu ile kitumikire. Wala sharra hakuna sharri mara illa kama yuko hadharaha minhu ambaye kwamba kawadiga ambaye kwamba shariyo. Wal khairu khairu ambaye kwamba alladhi nija dalla. Marka Mtume Muhammad alayhi salam ina ambaye kwamba nafe Qur'ani yuthibitisha. Mwenyezi Mungu kama kwamba innaka Muhammad wa mayitun na ufe wa innahum wazungu waona kupingana nao na mayituna na wafe. Thumma badaka innakum nyuwe wa nazungu wa ambaye kwamba yawmal qiyamah siku ya kiyama inda rabbikum mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba takhtasimuna na mkamurume. Tayib. Maka Muhammad akatosa na kama ina ni maiti. Wakatosa na kama ina ni maiti ambaye kwamba ina nafe na kama anya. Tayib. Wa dinuhu dini yake marka baqi ambaye kwamba ibakia. Wa hadha inona ambaye kwamba dinuhu dini yake la khaira hakuna khairi male illa khairi kama yuko dalla al ummata alayka wa honyesa umati wake kwa gambe ni khair sunamu ile kijamani yoken sadaka ba yoken somi ba yoken sunna yoken wajibu ka honyesa. Wala sharra hakuna sharri illa kama yuko sharri hadharaha minhu kawadiga shariyo. Tayib. Wal khairu khairu alladhi yajambe kwamba dalla wa honyese alayhi tauhid ambaye kwamba ni tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumgarusa Mwenyezi Mungu chedo. Wa jami'u ma kila chino ambaye kwamba yuhibbuhu Allah Mungu atogwena ambaye kwamba kahonyesa. Wa yardahu Mungu ambaye kwamba riziki na chochote ambaye kwamba kahonyesa. Wa sharru sharri ambaye kwamba alladhi nijahadharaha anhu ambaye kwamba awadigire ambaye kwamba Mtume Muhammad awadigire sana kabisa sharri ashirku shirkina. Tayib. Wa jami'u ma na kila chino ambaye kwamba yakrahu Allah Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akahate wa yabahu Mungu ambaye kwamba alemere na ambaye kwamba akahonyesa kagambira chino Mwenyezi Mungu kachitogola chino Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kachilemera. Kwa hivyo marka zangu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tigause waja wa kufahamu dini yake. Dini lazima chitongere kwa taratibu. En katika kitabu chino katika kitabu ambaye kwamba chikuzungumza katika maisha mwanadamu ahinyejero mwe dunia ahinye hivyo Mwenyezi Mungu akuda kumlombeza hivyo mnu wake kuda kumwabudu mnu amhanguzo shirki yose. Tayib. Inshallah taala zangu Islam ashariyatu inshallah nichumere hano biidhnillah tabarak wa taala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam.